Kati ya hapa tulipo tuko katika Kongo River, ambayo hapa ndio tunafanya kazi ya kuvusha Wadiani aenda Tiwi na Watiwi aenda Diani. Hapa tumekuwa kwa muda mrefu sasa, kama mwaka wa 21 mshaingia tayari huo.
Hassan Hamisi, mkazi wa kaunti ya Kwale, ambaye amekuwa akifanya kazi ya kuvusha watu au abiria wake katika mto huu Kokoni kwa zaidi ya miaka 20 kufikia sasa. Ila kwa sasa kazi inaonekana kuchapwa na mjukuu wake akionekana stadi kuvusha abiria. Je, kulikoni?
Kama huyo kijana wangu ambaye naendelea naye hapa, huyo kusema kweli ankwenda skuli, ameendelea na kusoma na mpaka sasa nafikiri mwaka ujao huenda akamaliza darasa 8. Na sasa ninaye hapa kwa sababu kuna likizo. Kuna muda skuli ukifika sitampata hapa. Tutakuwa tunajisaidia kwa watu wetu wengine vibarua. Fanye naye hapa nipate chochote nimpatie aende. Kwa hivyo hilo zoezi namba hili zoezi ya hii kazi. Wakati nikiwa na dharura zangu za kizee, ye awe anaanza kushikilia bila hitilafu yoyote, bila matatizo yote.
Fauka ya uwajibikaji wake kuvusha abiria kwa shilingi 10 pekee bado imekuwa kero kwake, kwani baadhi ya abiria hushindwa kutoa ada hiyo wanapovushwa, jambo ambalo hutatiza maslahi yake.
Watu tunafanya kazi na tunavusha watu hafifu. Kuna wengine wana uwezo, wengine hawana uwezo. Kitu kidogo tu kama shilingi 10 pia huwa ni shida. Na mtu yutaka kwenda kwa shangazi lake, hana kitu, lakini ana haja yeye aende kwa shangazi lake, anililia, lakini sasa mfanye nini? Tamvusha.
Makazi ni hapa mtoni Kokoni, mto ambao umebahatika kuwa na maji chumvi kwa kuwa umechimbuka kutoka Bahari Hindi. Kwa sasa hali ya usalama imekuwa shwari fauka ya msitu mkubwa ulio pembezoni mwa mto huu. Na hii ni kutokana na juhudi za mzee huyu katika zoezi lake hili la uvushaji.
Hali ya usalama wa hapa Kongo River Kokoni palikuwa na shida ambayo hairidhishi kabisa, mwanamke peke yake kwa pita hapa, kwa sababu mwanamke atakuja atavua nguo, avuke maji, pengine maji machache, hajakuja maji ya bahari, anavuka. Lakini kule upande wa pili endako kuna watu ama kuna vijana wale wakora wale wampanda juu ya miti, wanamwangalia yule mwanamke tu anavyovuka. Ashavuka hana habari, afunga nguo zake, ni akifika hatua hiyo hatua mbaroni. Wataka kile atakacho wao, wanataka kile watakacho. Basi yule mwanamke atakuwa hana lake. Hizo ni ripoti zilitokea hapa. Na kutoka wakati tuliweka hiki chombo hapa, akina mama wenyewe pia wanashukuru. Wanashukuru sana, manake hii hali imeondoka kabisa.
Usalama umeweza kutajwa kuzidi kuboreka, ambapo hali hiyo imepelekea watalii kufika maeneo haya na wakazi wake kufaidika kibiashara za usafirishaji kupitia maji haya.
Katika hiyo biashara hiyo ya utalii, kuna boti zatoka kule Kongo kuja huku kutembeza hawa wazungu. Pia hakujatokea lolote kutoka wakati huo wote, hakujatokea hitilafu yoyote huko. Usalama huko. Sisi saa nyingine tukua wageni hapa tunapeleka kule Kongo, hakuna lolote, usalama huko. Gawaje hiyo ni biashara pia, maanake kuchukua wazungu kuwapeleka Kongo ama kuchukua wazungu kutoka Kongo kuleta huko pia ni usalama huo, hiyo ni biashara pia.
Aidha, Hamisi amekashifu utepetevu wa baadhi ya viongozi kutulipania njuga kwa kina suala la msaada katika kazi hii inayompa changamoto kadha wa kadha ambazo zipo chini ya uwezo wake.
Katika kaunti yetu viongozi tunao viongozi na wanajua, si upita hapa hapa, wao wanajua hii hali ambayo iko hapa Kokoni. Lakini kwa pengine kuna kiongozi alijitokeza kwamba nyewe wazee nitawasaidia kitu fulani, bado. Na wanajua hii hali ya hapa, wanajua vizuri sana.
Hayo maji wakati kama yaingia hapa yanajaa paka huko manyashini huko. Si unaona hiyo barabara? Huwa sehemu za maji hizo zote hizo. Sehemu za maji huko Tiwi hizo zote sehemu za maji. Ambao huwa unahitaji boti la kujaza watu na kuwavusha bila ni kuliko hiki kitu ambacho kina beba watu wachache sana alafu narudi nachoka. Nachoka kabisa, lakini hatujawaambia lolote sisi kuhusu kimsaada, hatujawaambia kitu.
Mto Kokoni pia umebarikiwa na uvuvi wa kamba. Wavuvi wadogo huja maeneo haya kuvua kwa minajili ya kufanya biashara ya kamba kwa watalii.
Lakini huku sana wanaovua huku sana wanaovuliwa wale wanaitwa kamba kwa jina la Kiingereza prawns, haupatikana huku. Na pia nao hiyo ni biashara yao, wale prawns ni biashara yao, uuzi wao mataliani hapa.
Kwa sasa bado kilio cha mzee huyu ni msaada ili kuwezesha kuendesha kazi yake hii.
Kwa hivyo tunatarajia hii hali yetu tulionayo, ngaa pengine tupate msaada kupitia kwa akaunti yetu iweze kutuangalia, japokuwa ni boti mbili au tatu, ili tu tuweze kutia ile motisha wa hii kazi. Tungeshukuru sana.
Mtazamaji, ni mto ambao kwa hivi sasa umechukua jina la Kokoni, ambapo kwamba ni njia mojawapo ya kupatia riziki ya kila uchao kwa mzee huyu anayetaja kwamba mto huu umekuwa ukimsaidia katika njia zake nyingi za pilika pilika ya maisha ya hapa na pale. Ijapokuwa ametaja changamoto zinazomkabili katika mto huu wa kuvusha binadamu ili aweze kupata riziki. Hivyo basi ni changamoto ambazo zinaweza kumkabili na kumkashfu upande mwingine wa upande wa riziki yake, ijapokuwa ameonyesha ukakamavu wa kuweza kuvumilia katika kazi kwa miaka mingi mno. Nikiripotia kutoka kaunti ya Kwale, jina langu litasalia kwa Abdul Hakim Sheli wa Pwani TV.